Manara afunguka mazito ishu ya msemaji mpya ndani ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Naam, asante mtazamaji wa Spotika Online TV. Wakati mwingine tena tunakuletea habari moto moto, habari ambayo imetoka hivi punde kuhusiana na msemaji wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Haji Sunday Manara, ama unaweza ukasema aliyekuwa msemaji wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Haji Sunday Manara, ambaye ametoa kauli nzito muda mchache uliopita kuhusiana na sakata la kumpata msemaji mpya ndani ya klabu hiyo. Sasa nikukumbushe tu ya kwamba Julai 21 mwaka huu, uongozi wa shirikisho la soka Tanzania TFF kupitia kamati ya nidhamu ya shirikisho hilo ulimfungia ndugu Haji Sunday Manara kutokujihusisha na soka ndani na nje ya Tanzania kwa kipindi cha miaka miwili na kumhitaji alipe kiasi cha shilingi milioni 20 za Kitanzania kama faini kutokana na kile ambacho kilielezwa kwamba ni utovu wa nidhamu dhidi ya rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF ndugu Wallace Karia, ambapo siku chache zilizopita pia uongozi huo huo wa shirikisho la soka la Tanzania TFF kupitia kamati ile ile ya kamati ya nidhamu ya shirikisho hilo ilitoa taarifa mpya ya maboresho ya adhabu ambayo ilitolewa juu ya ndugu Haji Sunday Manara, ambapo kuendana na rufaa ya ndugu Haji Sunday Manara alipunguziwa kipengele cha faini kutoka shilingi milioni 20 za Kitanzania mpaka shilingi milioni 10 za Kitanzania. Sasa kwa sasa hivi ndani ya klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans hakuna msemaji wa klabu kutokana na uhalisia kwamba Manara anaendelea kutumikia kifungo kile cha kipindi cha miaka miwili, ambapo hata rufaa yake ama rufani yake kuendana na kile ambacho kilielezwa na shirikisho la soka la Tanzania kupitia kamati ile ya nidhamu ni kwamba rufaa yake haikuwa na mashiko, hivyo kutupilia mbali rufaa ya ndugu Haji Sunday Manara, lakini kuendelea kuweka wazi kwamba kifungo chake cha kipindi cha miaka miwili ataendelea kukitumikia. Sasa kufuatia mwenendo huo sakata hilo la nafasi ya usemaji ndani ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, inaeleweka ya kwamba uongozi wa klabu ya soka ya Yanga kupitia kwa rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said imekuwa katika utaratibu wa kuhitaji msemaji mpya ambaye atapata nafasi ya kuziba nafasi ya Haji Sunday Manara katika kipindi hiko cha miaka miwili ambacho anatumikia adhabu ya kutokujihusisha na soka. Na taarifa za ndani kabisa za klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans zinaeleza wazi kwamba kulikuwa tayari mchakato huo umekwisha kuanza kitaaluma na watu walikwisha kutuma maombi, ambapo inaelezwa miongoni mwa watu ambao walikuwa katika nafasi ya kupata nafasi hiyo ni ndugu Ali Kamwe, mchambuzi wa masuala ya kabumbu maarufu tu hapa nchini, kila mtu nadhani anayefuatilia masuala ya football anafahamu. Lakini pia kuhusiana na mchambuzi mwingine Privaldinho ambaye pia inaelezwa alikuwa katika nafasi nzuri ya kuipata nafasi hiyo, lakini kumekuwa na maneno kwamba kuna mtu ndani ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambaye yuko karibu na uongozi wa juu amekuwa akipiga vita machaguo hayo mawili kutokana na interest zake binafsi. Kumbukwe pia ndugu Jemedari Saidi miongoni mwa sports pundit ama wachambuzi wa football ambao wamekuwa na jina kubwa hivi sasa hapa nchini, aliweka wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba kuna chawa ambaye amekuwa akipiga vita choice za vijana wenye uwezo wa kuziba pengo la Haji Sunday Manara ndani ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, lakini wamekuwa hawapati nafasi kutokana na kile ama vile ambavyo vimeelezwa na chawa huyo ambaye inaelezwa ni mtu wa karibu kabisa na rais wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans Engineer Hersi Said, na kusababisha mchakato wa kumsaka replacement ama mbadala wa Haji Sunday Manara ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Yanga kusimama kwa muda. Sasa kufuatia hayo yote, hivi karibuni akiwa jijini Dodoma, Haji Sunday Manara alitoa tamko zito kuhusiana na sakata hilo, hususan akieleza changamoto ya kimahusiano ambayo inaelezwa kuwa kati yake na mchambuzi wa masuala ya kabumbu ndugu Ali Kamwe. Sasa yote tisa, leo hii siku ya Jumanne, muda mchache uliopita, ndugu Haji Sunday Manara kupitia akaunti yake rasmi ya mtandao wa kijamii wa Instagram ametoa tamko zito kuhusiana na sakata hilo la msemaji mpya ndani ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, na nitakusomea hapa ambacho amekiandika ndugu Haji Sunday Manara kupitia akaunti yake rasmi ya mtandao wa kijamii wa Instagram. Nini ambacho amekisema ndugu Haji Sunday Manara kuhusiana na mchakato ama sakata hilo la mchakato wa kusaka msemaji mpya ndani ya kikosi cha klabu hiyo. Sasa nitanukuu kile ambacho amekiandika ndugu Haji Sunday Manara kupitia akaunti yake rasmi ya mtandao huo wa kijamii wa Instagram masaa machache yaliyopita, ambapo amesema Yanga Afrika inajua nani afisa habari ajaye. Acheni kupigiwa debe na watu wahuni wahuni wanaoitukana kila kukicha club hii. Kumbukeni wakati wa uchaguzi wetu mwezi Julai nini kilitokea? Wasiwaingize chaka hao wanaharakati walioruzukiwa njaa. Tunao utaratibu mahusus ambao hautegemei debe la mtu, ila pia msisahau mimi nimefungiwa kujihusisha na mpira na sijaacha kazi Yanga. Usinitusi bila sababu cause utanikuta nimekaa pale kisha sura yako itakuwaje sasa? NB anasema Limbulunga kapige debe kwenye midawa ya uasherati, umtakaye akija Yanga njoo uninyonge. Bata Wahid amemaliza kunukuu hivyo ndugu Haji Sunday Manara na kuweka hashtag yake ya Bugatti, jina ambalo limekuwa maarufu kwa upande wake akilitumia kama nickname. Sasa kumekuwa na vingi ambavyo vinaendelea katika sakata hilo la kumsaka msemaji mpya ndani ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo vita inaonekana kuwa ni kubwa kwa baadhi ya watendaji, lakini pia wapo baadhi ya wachambuzi wa masuala ya kabumbu ambao pia wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu hiyo, lakini pia aliyekuwa msemaji wa klabu hiyo ambaye sasa hivi anahudumu ama anatumikia adhabu ile ya kufungiwa kwa miaka miwili, ndugu Haji Sunday Manara, naye pia amekuwa na maoni tofauti kuhusiana na hicho ambacho kimekuwa kikiendelea kuhusiana na mchakato wa replacement sahihi ndani ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Wewe mtazamaji una nafasi pia kutuandikia kupitia comment hapo chini juu ya nani unadhani anaistahili nafasi ya kuwa msemaji mpya wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans baada ya ndugu Haji Sunday Manara. Lakini pia una nafasi ya kushare contents zetu, lakini kama bado haujawa mwanafamilia yetu unaweza ukabonyeza alama nyekundu hapo chini ambayo imeandikwa subscribe ili kuwa sehemu ya familia yetu na kupata habari motomoto kila ambapo zinakuwa zinatokea. Lakini ili kuweza kuzipata habari hizo kwa wakati sahihi na kwa haraka zaidi, basi tunakushauri ubonyeze alama hiyo ya notification ya makengele, uturn all notification on, ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mpya kila ambapo zinakuwa zinatokea. Wakati huu ni suala la msemaji mpya ndani ya klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans. Wewe binafsi unadhani nani anaistahili nafasi hiyo ya klabu ya usemaji ndani ya klabu ya soka ya Yanga? Nani anaweza akawa mbadala sahihi wa ndugu Haji Sunday Manara? Wakati huo huo Manara mwenyewe akiwa anasema ama ameweka wazi kwamba tayari Yanga inajua nani anakuja kuwa msemaji wa klabu hiyo. Wewe unadhani atakuwa ni nani? Unadhani atatosha? Unaweza ukatuandikia hapo kupitia comment hii na Spotika Online TV. Endelea kutufuatilia na kuwa pamoja nasi.